Kuna jambo ambalo linaendelea kutrend katika mitandao ya kijamii la dada yetu Luludiva. So alikuwa voice note hii hapa inazungumza, so inasema inaonekana ni kwamba Luludiva alikuwa anatafutwa na mtaalamu wake, yani mganga anayemfanyia mambo fulani fulani ili aende vizuri na nini, lakini mwisho wa siku yule mganga alipokuja kuishia ni kwamba alikuwa anahitaji kupewa kiasi chake cha fedha, yani pesa yake ambayo kimsingi alikuwa anamdai Luludiva. So hapa na pale na nini. So issue hii hapa imeonekana kuwa trending sana kwenye mitandao ya kijamii. Hebu ngoja nikuachie usikilize voice hii hapa, alafu dondoshe comment yako hapo kupitia hapo chini kwenye chati, alafu niambie wewe unasemaje kuhusiana na mchongo kama huu hapa. Si tunasema acha tuendelee kuishi.
Asalamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Kheri.
Heri, namshukuru Mungu.
Alhamdulillah. Sasa wallahi tumekuwa tunakwama na kitu kidogo tu, tunakwama, nashindwa kuelewa, tunakuwa kama wapya wakati tuwafanya hivi vitu mara kwa mara, waelewa na kupigia simu, piga simu we, wallahi upokei, na ukipiga wakati mwingine wawapa watu wapokea, nikiuliza naambiwa huko huko, sijui ndo mavideo, sijui ndo manini hayo. Wallahi nashindwa kuelewa, na wajua wazi hivi vitu tunatakiwa tufanye hima, swala liishi. Na wewe mwishoni uwaga wasumbua wasumbua. Hebu tufanye hima kwenye hili.
Mtaalamu, mambo tu yanakuwa ni mengi, lakini inshallah nikitulia tu nitakutumia hiyo hela ya vitu, lakini naweza pia nikakwambia kwamba kwenye andazi tumetisha, yaani kama ni ile kafara tumeifanya mtaalamu, basi tumetisha na tumeua, kwa sababu andazi imeenda vizuri, imeenda mpaka basi huko vijijini nikienda nakwambia naisikiliza kia watu wanaitika.
Ndio, ndio. Allahu akbar. Ndio, ndio, ndio. Alhamdulillah, mashallah, mashallah, mashallah.
Lakini sasa mtaalamu, nashindwa kuelewa mbona show sipati show mwisho wa mwaka huu, simu haziiti, naishia tu kuona wasanii wengine, wasichana wengine wanaenda kwenye show, mi sipati hizo show, ni nini?
Nakuelewa, nakuelewa kiu yako nini, nakuelewa, lakini nasemaje?
Hebu tupige kidogo, tupige kidogo tushtue.
Wallahi mi nakuahidi, nasema tena, wallahi wa billahi, tuende kumaliza, lakini sababu ni moja tu, mi niko mbali, mtandao wasumbua, wajua hilo swala ni moja tu, hakikisha wafanye hima, utume hiyo hela. Kama hela waona basi itakuwa tabu, hakikisha hivyo vitu utavipata. Kuna vitu inabidi tufanye, wallahi nakuahidi hilo swala layo kupata show mwisho wa mwaka vyote, au kuna kitu chengine wahitaji?
Mimi nataka hivyo, yaani mi nachotaka ni hivyo, nipate hizo show hizo. Kama hapa saizi labda sijapangilia vitu vizuri labda, lakini kama nitakuwa na kingine na kihitaji nitakufahamisha, lakini nataka show.
Aha, inshallah.
Lile swala la kumrudisha yule bwanangu, siku nyingi kashakaa sasa hivi kwenye mstari katulia, maana alikuwa kitu kina mawenge, saizi naona katulia saizi, yani kaeleweka na hela anatoa.
Allahu akbar. Nilikwambia wallahi, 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 thumma wallahi, mashallah, mashallah. Upande wa pili wamchezea we, wamchezea we, nikakwambia swala hili twalimaliza. Basi hakikisha hapo nikikupigia simu wapokea ati.
Haya, haina shida, nitapokea
Kwa hiyo kheri, Allah kijalia, ni kesho nijue simu ni chaji mapema ati, wajua umeme tena wakatakata, mgao ndo mgao.
kesho tu mapema nikiamka au mchana.
Allah akijalia, inshallah, inshallah kheri, inshallah kheri,
Ehe, inshallah nitafanya mpango, nitamtuma mtu akakutumia pesa, kwa sababu kwenye simu sijaweka hela, nayo kesho.
inshallah. Familia lakini alhamdulillah.
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu, tunaendelea vizuri.
Basi kheri, wanafanya hima, tusije tukasumbuana huko mwishoni. Wasumbuaga simu za kuaga nyingi na za lawama, walia wakati mwingine hata.
Yani mambo yakikufika sasa, si unajua.
Ehe,
Lakini tena nimekumbuka mtaalamu, usisahau kunitengenezea lile kombe lile.
aha, inshallah, inshallah. Yani lile lazima, kwa sababu lile laondoa manuksi manini makila kitu, wallahi. Yani lile la kwenda kusafisha, takupa la kunywa na la kuoga.
Lile kombe ni muhimu. Sawa, kama ni hivyo ni sawa.
Ah, inshallah kheri, tuseme inshallah, kwa sababu Allah ndo mwenye kuleta, Allah ndo mwenye kutoa, Allah ndo mwenye kuponya. Twamtanguliza yeye kwa kila kitu, inshallah kheri.
Inshallah, shukran.
Haya, inshallah, jazakallahu khair.